Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabas kutokea mkoani Arusha. Hapa tulipo ni katika mtaa wa Giriki uliopo katika kata ya Sakina jijini Arusha, na kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kuripoti tukio la kijana William Christopher ambaye kwa hivi sasa ni marehemu. Kile kilichopelekea yeye kukatishwa uhai wake wa kuishi ni adhabu inadaiwa kwamba ametandikwa viboko 70 watu wa jamii yake, kwa maana ya ndugu zake, kama adhabu ya kabila la Kimasai, baada ya kile kinachoelezwa kwamba alikuwa na kosa la kutelekeza familia yake, kwa maana ya mke na watoto. Katika mtaa huu wa Giriki tumefika hapa kwa sababu kubwa moja. William Christopher yeye ni mkazi wa wilaya ya Monduli na ndipo ambapo tukio hilo limetokea la yeye kuadhibiwa na ndugu zake. Lakini katika mtaa huu, katika ofisi ya mwenyekiti wa mtaa wa Giriki, ndipo alipokuwa akifanya kazi yake hasa ya ulinzi shirikishi kama kiongozi wa vijana ambao walikuwa wanasimamia ulinzi katika eneo hili, lakini pia alikuwa akijishughulisha na kazi ya kuendesha pikipiki maarufu kama bodaboda. Tupo hapa kwa ajili ya kuongea na mwenyekiti wa mtaa huu wa Giriki atueleze siku ya William anaondoka hapa ilikuwaje, je, alimwaga na kumpa taarifa, lakini pia rafiki zake waeleze kile wanachokifahamu juu ya tukio hili.
Yeah.
Mtu huyo aliyefariki mnamfahamuje?
Kwanza tunasikitika kumpoteza kijana mwenzetu ambaye alikuwa ni kamanda mkuu msaidizi wa kikundi chetu cha polisi jamii, na uchaguzi nadhani tumefanya wiki iliyopita. Kwa hiyo ni kijana ambaye kwanza ana sifa ya ni mtu mtiifu, mwajibikaji. Hata katika tukio la moto lililotokea hapa mtaani kwetu, katika vijana ambao waliofanya kazi kubwa sana ya kufanya msaada kuokoa alikuwa ni yeye. Kwa hiyo kwenye Jumatatu asubuhi mimi nilipigiwa simu na mmoja kati ya walinzi kunipa taarifa kwamba mbona nasikia fulani amefariki. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa sijapata taarifa, ikabidi niwahi kwanza katika hapa mtaani kwetu. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hizo, kwa kweli ni habari za kusikitisha, na kwamba taarifa hizo tulipozipata ilikuwa ni siku ya Jumapili pia kuna watu walikuja kumchukua. Kwa taarifa ambazo tulizipata, watu walikuja kumchukua ambao ni ndugu zake, kwa kumwambia anahitajika kule nyumbani, kwani mke wake kuna vitu anavitoa, kwa hiyo aende kwa ajili ya kuhakikisha kama anatoa atoe vitu vyake, abakie na vitu vyake. Kwa hiyo asubuhi yake tunasikia huyu Rasi amefariki. Kwa hiyo ni habari za kusikitisha kidogo katika mtaa.
Taarifa za kule wanasema alifariki.
Tunaambiwa alipewa adhabu ya kimila kwa kusema kwamba kule alikuwa ametelekeza familia yake. Yeah.
Adhabu gani hiyo?
Unajua hawa mila za Kimasai hawa huwa wanasemaga, yani wakimwadhibu mtu wanamchapa 70. Kwa hiyo tunasikia huyo kifo chake sababu kubwa ni kuchapwa. Yeah.
Okay.
Na hizo 70 labda wanasema kosa lake haswa lilikuwa ni nini?
Kosa lake kwa taarifa ambazo tumesikia ni kwamba alikuwa ametelekeza familia. Kwa hiyo mimi sikusikia kosa lingine tena. Yeah.
Na nyinyi hamwafahamu vijana wenu kwamba hilo ni kosa ambalo mlikuwa mnalijua au mlikuwa mnafahamu kwamba hana familia?
Unajua, unaweza kujua familia tunajua alikuwa nayo, lakini eneo hili ambayo yeye ndo anatumia kwa utafutaji, kwa sababu huku pia kazi yake nyingine ni dereva toy. Kwa hiyo ni eneo lake la utafutaji. Kwa hiyo mambo ya ndani kabisa kwa kweli kama mwenyekiti nilikuwa sifahamu. Yeah.
Kama mtaa mmempoteza mtu namna gani?
Mimi nasema tunasikitika sana kwa sababu ndio maana hata position yake katika ulinzi alikuwa ni kamanda mkuu msaidizi, kwa sababu baada ya kuboresha hichi kikosi ulinzi umekuwa sio mtaa tu wa Giriki, huu ulinzi umekuwa ni wa kata nzima ya Sakina ambao ndani yake na mitaa 7. Kwa hiyo tumempoteza mtu ambaye tunasema kwetu sisi ni pengo kubwa sana. Yeah.
Na wakati wanamchukua alimchukua kibabe au alimchukua katika hali ya kukubaliana kwamba anaondoka?
Kwa taarifa ambayo tumepata kwa mlinzi ambao alimfuata, naye alimfuata kama kumwachia ule wadhifa wake kwamba leo nitakuwa sipo, nimehitajika nyumbani, kwa hiyo kazi hii utaishika wewe. Kwa hiyo taarifa kwa kifupi ilikuwa ni hivyo. Kwao kabisa ni Monduli.
Na alifuatwa
Hapa mtaani kwangu ana wajomba zake, ana mama yake mdogo. Yeah.
na waliomfuata labda yeye alieleza ni wakina nani?
Naam?
Waliokuja kumchukua walielezwa ni watu wa namna gani?
Kuna mdogo wake mmoja katika walikuja kumchukua pia, nasikia kuna mdogo wake alikuwepo. Yeah.
Hapa kwenye mtaa wako alikuwa na profile gani? Yani alikuwa ameoa na watoto na nini na nini?
Kwa kweli mimi sijazama zaidi, sikujua ni kama alikuwa tofauti na hiyo tu, kwamba nasikia alikuwa na mke ambaye nadhani mke wake ndio huyo ambaye alikuwa anaishi Monduli.
Asante sana. Mimi naitwa Darwesh Ali Rashid, ni mtunza nidhamu katika kikosi cha polisi jamii kata ya Sakina. Kwanza tuna masikitiko makubwa sana kwa kumpoteza chapakazi wetu mzuri hodari. Endapo linapotokea jambo la aina yoyote au mtu wa aina yoyote au mkatili wa aina yoyote, hata akiwa yuko peke yake, ukimtuma anakwenda na anamleta kama inavyopaswa, bila kumuumiza, bila kufanya jambo lolote. Tulivyomwagiza ndivyo atakavyomleta. Mimi ninavyomfahamu Bwana Good William ni mtu ambaye mpole, ila hataki kuonewa wala kuonea au kuona mtu anaonewa. Kwa ninavyomfahamu, nimefanya naye kazi zaidi ya miaka 15 katika kikosi cha polisi jamii. Tumekuwa naye kwa muda mrefu na tunamfahamu kwamba ni mtu ambaye hapendi, yani akisikia mtu kwamba kuna mwizi yuko mahala fulani, ukimwagiza ni mara moja, awe kuna mwenzake au hamna mwenzake. Kwa amri zetu tulizopeana, ukimwambia kamlete, atakwenda na atamleta. Naam.
Taarifa za kifo chake ulipataje na ilikuwaje?
Taarifa za kifo chake tulizipata kwanza kama ilikuwa kama kitu cha siri siri hivi, na mimi nilikuwa niko kwenye msiba Usa, naenda kumzika mkwe wangu. Kawa nimepata taarifa kwa rafiki yake wa karibu sana, lakini nikimuuliza ananiambia mimi bado sijapata taarifa yoyote. Yaani kawa tumezisikia sikia pembeni pembeni. Baada ya kufuatilia vizuri akaniambia bado sijazipata taarifa. Baadaye ndio napata taarifa kwamba ni kweli. Nikauliza, nikajaribu kuuliza amefariki kwa kupigwa, kwa kunyongwa, kufanyaje? Nikapata taarifa kwamba ameitwa nyumbani, wamekuja kumchukua wale Wamasai wanasema kwamba wana yale marika ya pamoja. Sasa marika yale walikuja kumchukua kwa tetesi za kwamba ameitelekeza familia. Baada ya kuitelekeza familia, kwa hiyo wamekaa kwa muda mrefu, kwa hiyo ni wajibu wao ile rika lao kuja kumchukua na kumrudisha nyumbani. Na akishafika nyumbani huwa wanakuwaga na adhabu zao za kawaida tunavyosikia sisi. Sasa adhabu zao nao wanasema ni fimbo 70. Tunavyoelewa sisi fimbo 70 zile tunazisikia, maana sijawahi kuona hata mimi kwamba huwa wanapigwa fimbo 70 za matako. Alafu baada ya hapo wanakuwa wamekaa nyumbani, wanamuandalia, wanamkama ni kuumia, kumfanyaje, wanamhudumia mpaka ana recover, alafu anakuwa anaendelea kuihudumia familia yake. Ndivyo tulivyokuwa tunasikia. Naam.
Kwa afya yake, fimbo 70 zingeweza zikampotezea uhai ama unahisi kuna cha ziada?
Mimi kwa ninavyoelewa fimbo 70, hata kama ni wewe mwandishi wa habari, fimbo 70 si mchezo. Fimbo 70 ni nyingi mno. Yaani hata kama ni wewe uwe na afya yako sawa sawa, unapopata zile 70 mzee, lazima mambo kidogo yatakuwa mtatobaina.
Kwa mnavyofahamu nyie, huenda wakati anatoka Arusha anaenda kule kwa Monduli alikuwa hana taarifa kwamba anaenda kupigwa hizo 70.
Nafikiri atakuwa hana. Kwa sababu kama mtu anaweza kupata taarifa na watu wamekuja kukuchukua, unaenda kupigwa fimbo 70, wewe unaweza ukajipeleka. Hata mwizi mwenyewe unaweza kumwambia unaitwa polisi akaja, mpaka wewe ndio ukamchukue. Kwa hiyo sidhani kama taarifa hizo alikuwa nazo.
Ushauri wako kutokana na umri na hizi adhabu za kimila zinasababisha madhara kama haya,
Kwa ushauri wangu mimi ningefikiri labda hii kabila wangejaribu kutafuta adhabu mbadala ambazo zinaweza zikatosheleza kuliko fimbo, kwa sababu afya zetu sasa hivi tunakula mavitu ya mbolea mengi. Afya zetu unaweza kumwona mtu anatembea kumbe ni gazeti tu. Unaweza ukalisema unalidaka kwa haraka ukalipasua. Kwa hiyo mimi ningeomba watafute adhabu mbadala.
Jina lake alikuwa anajulikana kama nani?
William anaitwa William Christopher.
William nani?
Christopher.
Yeah.
Sasa
Kwa maarufu alikuwa anaitwa Ras.
Maarufu kama
Sasa ninyi kama sungusungu mwenzenu ameondoka amefariki, mna msimamo gani?
Kwanza ni kukatisha hapo. Sasa hivi sungusungu hakuna, sungusungu ni wadudu. Sisi ni polisi jamii. Sisi msimamo wetu sisi ni kwamba tunataka sisi tuhudumishe amani, upendo na mshikamano.
Msimamo wenu ni upi kuhusiana na huyo aliyekufa?
Huyu kuhusu aliyokufa sisi tunaendelea na utaratibu, na ndio maana tuko ofisini hapa, tunataka tuendelee tuweke mikakati yetu na utaratibu ambao tukaangalia tushiriki kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa jambo hili, kwa sababu ni mwenzetu, hatutaweza kuliacha kama lilivyo.
kujua haki yake.
Mpaka sasa hivi imeshirikishwa, lakini
Ndio tuko tumeitwa na mwenyekiti wetu hapa,
mpaka kule Monduli imeshirikishwa.
bado ndio tunataka sasa tuunde kamati ya kwetu sisi. Kwa na sisi pia kama polisi jamii tunakuwa na utaratibu na viongozi wetu wako hapa, ambao kuna yuko afande hapa, yuko na mwenyekiti ambao huwa tuna masuala yetu ya kijamii Huwa tunafanya ambayo yanayotokea katika mmoja wetu, si la kifo tu, hata akiwa ameumwa mmoja wetu, hata akiwa kuna tatizo, huwa tunakutana, tunapanga, afu tunakuwa tunashiriki.
Huyu alikuwa ni kamanda kabisa wa ulinzi. Hii haijawanyong'onyesha wengine kama kamanda akafanyiwa hivi?
Na ndio maana umeona mpaka sasa hivi tuko katika hali unayotuona nayo. Tuko katika hali ngumu, imetunyong'onyesha, lakini haijatunyong'onyesha kuacha kufanya kazi ambazo zinazotuhusu. Tuna majonzi yanakuwepo kama kawaida, na ndio maana tunaendelea kuwepo na tutaendelea kuwepo. Kauli mbiu yetu sisi tunaomba mshikamano, amani na upendo uendelee.
Tunaondoka hapa huku jeshi la polisi likiwa bado halijatoa taarifa yoyote juu ya tukio hili, na tujaribu kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Arusha kwa njia ya simu bila mafanikio, lakini taarifa ambazo zimethibitishwa na watu kadhaa kwamba tukio hilo limetokea na kilichopelekea Wile kupoteza uhai wake inadaiwa kwamba ni hiyo adhabu ya viboko 70. Kutokea Arusha, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.